Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Yanga hawajataka kukaa nyuma, wameamua kuonyesha jeuri ya fedha na imeshusha straika kutoka Misri ambapo amefunga tayari mabao matano huko alipokuwa. Inaelezwa kuwa uongozi wa Yanga upo kwenye harakati za kumalizana na straika Tariq Seif kutoka Dekernes FC ya Misri. Mabosi wa mabingwa hao wa kihistoria kunako Ligi Kuu Tanzania Bara wameanza mchakato wa kupata saini yake ikiwa zimesalia siku chache kuelekea dirisha dogo la usajili linaloenda kufunguliwa Disemba 16, ni wiki ijayo tu. Kuna uwezekano kwamba Seif akamalizana na Yanga siku ya kesho kwa kutambulishwa rasmi, na wakati akimalizana na wakongwe hao, Seif amefanikiwa kuingia kambani mara tano tangu asajiliwe na Waarabu hao kutokea kule nchini Misri. Mbali na kufunga mabao matano, Seif amefanikiwa kutengeneza nafasi tatu ama asisti tatu kwa ajili ya kufunga. Kwa hivyo ni striker ambayo yupo vizuri kwa kuwa ligi za msimu huu kunako nchi tofauti tofauti bado ni changa sana, lakini tayari amekwisha ingia kambani mara tano na kutengeneza asisti tatu. Kwa hivyo ni mshambuliaji anayeonekana kuwa vizuri na muda wowote kutoka sasa atatua kunako klabu ya Yanga. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi ili kujua ni nani atasajiliwa, ni nani ataachwa. Hii hapa ni Sport Leo na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele na yenyewe hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja ili ku turn on your notification, na utakuwa unapata habari kwamba tayari Sport Leo wametupia huko habari. Mimi hapa ni Sport Leo Ray Kavishe kutokea ndani ya Sport Leo. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, na kule utanikuta vizuri na utakuwa umetisha kinomanoma kama utafollow pale, basi utakuwa umetisha ile mbaya. Mimi nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi ili kujua kunako dirisha dogo la usajili Yanga watafanya makubwa yapi.